So have you had a scenario where you had to share a bed with another patient, either hapa Nakuru County ama in another county? Health CS Aden Duale says it was quite unfortunate you had to experience that. And he says going forward, it's going to be one bed, one patient. And if a hospital wishes to admit more patients, then they should up their bed capacity and communicate that with the regulator.
Kama hospitali yako vitanda imejaa, kwenda nunua vitanda. Kama huna mahali ya kuweka, jenga ward. That is the policy. Si Michuki alisema hakuna kusimama kwa matatu, watu wakae chini, wafunge siti mshipi. Hospitali hakuna kulala chini, na SHA haitalipa. Zamani NHIF ilikuwa inalipa mtu akilala chini. We will protect the dignity of the patient. The patient going forward is the boss, not the doctor, not the health facility. Na zile facility za kibinafsi ambaye sasa nimefunga 1058 ambaye walikuwa wamezoea kupora pesa ya NHIF. Mimi nawaambia hawa, system ya huyu kijana Anthony, digital super highway, kila siku inatuambia wale wanapora, na tukikupata tunafunga na tutakupeleka kwa DCI. We will not allow any health facility, any health worker to mistreat a Kenyan patient or to use a Kenyan patient to defraud the Social Health Authority Fund. So msikubali hiyo maneno ya kitanda, mimi nimekataa. Hata huyu sasa nimemwambia mahospitali zake zikijaa anunue kitanda. Kama hana kitanda, kitanda hapo naye hakuna mahali ya kuweka, ajenge ward. Si ako na pesa?
Otherwise, amesema hakuna mchezo yenye ya kuleta watu wengi beyond your bed capacity in a hospital. Purity Kinuthia from Mtaa Wangu. That's the update.